Yeah, I was.
What nature of involvement?
Counsel, could you please, let me just speak directly to the witness. When responding, please use yes or no. Don't just say yeah. Okay?
Yes.
So that, and be audible.
We are more somewhat, Mr. Speaker, sir. So, were you involved, or was there a committee that was put in place to oversee the processes of preparing for the funeral?
No?
Let me put the question to you again. Ama unataka tutumie lugha ya Kiswahili?
Kiswahili.
Ninauliza hivi, uliweza kuhusika katika kufanya mapalilio ya kupumzisha mumeo?
Okay. Honorable members, nimesema bado bwanangu hatujamzika. Reason being, governor had said that already kuna nilikuwa nilitolewa 86 million, and the moment that nilirudi back to the community to involve them in arranging of the funeral, they abandoned me. Wakasema niache kuwasumbua, I already have the money with me to bury my husband. So bado my husband is still lying in the morgue, bado hajapumzishwa.
Kuna ushahidi ambao umeleta hapa katika hili bunge kuthibitisha hayo matamshi ya Mheshimiwa Governor?
Yeah, there is a clip that
Ungependa ichezwe mbele ya Seneti?
yeah, please, please do.
Clip 1B of the County Assembly list of evidence. Na kabla hayo hajachezwa, ama kama tunangoja ichezwe, nini kilichotendeka hapo baadaye baada ya Mheshimiwa Governor kutamka hayo maneno?
Baada ya mheshimiwa gavana kutamka hayo maneno, I was isolated by the people of the society. Sababu pia kuna mahali alisema nimefichwa na MCA fulani, mpaka watu wa kijiji wakaanza kunichukulia kama malaya. As in already nakaa na MCA said I am yet to bury my husband. And this made me to run away from home and go to live with my relative.
Ati, hebu tema tafadhali rudie kwa utaratibu hayo matamshi, kwa utaratibu.
Nimesema kwa hiyo clip alikuwa anasema nimechangiwa 86 million. Alienda ahead akasema pia nimefichwa na MCAs fulani. Ina ikasababisha to be ashamed. Yani I was a laughing stock in the community. Mpaka watu wa kijiji wanaanza kusema as in nakaa na MCAs and yet sijapumzisha bwanangu. Hii ikafanya hata nilikuwa nalia kifo cha bwanangu, ikafanya hata nikatoka kwa kijiji nikaenda kukaa na one of my relative.
Haswa ni pesa ngapi zilizochangwa katika huo mchango?
The 6 million.
Nauliza, haswa ni pesa ngapi zilizochangwa?
We have the figure in the statement.
Wacha uonyeshwe. Honorable Senators, we are referring to volume 2, page, just the last part.
Statement begins at 277
The statement begins at page 277
to 330.
to 330, volume 2 of the evidence. Mliwahi kufungua akaunti ya benki yoyote wakati mlikuwa mnatayarisha kumpumzisha mumeo?
We only had the pay bill.
Mlikuwa na nini?
A pay bill.
A pay bill.
Yeah.
Nani aliyekuwa amesajiliwa katika hiyo pay bill?
Ni mimi.
Ni wewe. Nani alikuwa anajua kiwango cha zile hela zimeingia na zile zimetoka?
Ni mimi.
Ni wewe. Thibitisha katika hili bunge kwamba hiyo ni ile nakala za kutoka benki ambazo zinaonyeshana kwamba wewe ndio umesajiliwa.
This is the amount I confirm.
Nauliza, thibitisha kwamba hiyo ndiyo ile statement ya benki.
Hii ndio statement ya benki.
Na iko katika page 220 277 hadi 2 330, yes?
Yes.